Mashirika ya kijamii kaunti ya Busia yametoa changamoto kwa serikali ya kaunti kuelekeza fedha zaidi katika sekta za afya, elimu na kilimo ili kuboresha maisha wenyeji badala ya kuelekeza fedha zaidi kwa miradi ambayo sio muhimu kwa sasa.
Mjini Busia akatoa mkutano wa kutoa maoni kuhusiana na nakala ya mpangilio wa matumizi ya fedha katika bajeti ya kaunti ya Busia ya mwaka wa kifedha 2021-2022. Mashirika hayo yameelezea kusikitishwa kwa licha ya sekta ya afya kukabiliwa na changamoto, idara zingine zimezingatiwa japo hazina umuhimu. Wakiongozwa na Willis Sumba pamoja na Jesco Buya kutoka kwa shirika la CEDC, wamesema kwa serikali ya kaunti ya Busia ingeipa kipaumbele sekta ya afya ili kupunguza masaibu yanayoshuhudiwa haswa wakati huu wa janga la corona.
Kumbuka ya kwamba CFSP inasema kila idara itakuwa inapata rasilimali kiasi gani, na ukipata kuna zile idara zimekuja kuwasilisha zinaomba mgao zaidi wa kifedha, lakini pasipokuwa na sababu mahususi za kuweza kudhibitisha kwa nini wahitaji mgao zaidi, so inaleta changamoto kidogo. So tungeweka rasilimali nyingi katika afya, katika kilimo, tuweke rasilimali nyingi katika elimu. So haswa zinazoenda upande wa kuweza kukwamua na upande pia wa biashara, kuweza kukwamua biashara za watu ambazo zimefanya nini, zimeathirika, na pia kuweza kupunguzia wananchi mzigo wa ushuru.
Upande wa afya iko na challenges mingi. Kitu ya kwanza unapata wakati unapoenda hospitali hakuna madawa. Huku wanalia wanataka pesa ya kutosha. Huku wanalia wadaktari hawajalipwa. Na sisi tukienda pale tunapata kweli nurses hawajalipwa kwa muda mrefu hata saa hizi, na wanataka waongezewe pesa.
Kwa upande wake, afisa shirika la Nambale Water Users Association Nicholas Okea amesema kwa ni vyema kwa serikali hiyo kutenga fedha za kutosha za kufanya uhamasisho kwa wenyeji kuhusu umuhimu wa kujenga vyoo ili kuzuia uchafuzi wa mazingira.
Idara ya afya inapaswa kuchukua hatua ya kuelimisha watu wanapoenda nyanjani kwamba kila boma iwe na choo, kila boma iwe na choo, maana bila choo ugonjwa utazidi na idara ya afya itahitaji pesa nyingi kutibu wagonjwa. Lakini inatakana kila mtu akiwa na choo kwake nyumbani, maradhi ambayo yatokana na uchafu yatapungua.
Kwa upande wake, naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mlomi amesema kuwa sekta ya afya ina jukumu kubwa zaidi katika kaunti hiyo, hivyo basi ni vyema kutiliwa maanani.
Neno ambalo wamesisitiza ni kwamba wameona na wanakubali ya kwamba health inahitaji kupatiwa rasilimali zaidi zaidi kwa upande wa kuwezesha department kupata madawa yanayotosha, kuwezesha department kupata vifaa na pia kuweza kuandika wafanyikazi kiasi kinachotakikana.
Hata hivyo, Mlomi ametaja suala la kuchelewesha kwa fedha kutoka kwa serikali kuu kusalia kuwa changamoto kubwa kwa mfumo wa ugatuzi.
Budget tuliyopitisha mwezi, County Assembly yetu ilipitisha mwezi wa June last year, June mwaka wa 2020, ilianza kutekelezwa baada ya Senate kuapprove hiyo pesa mwezi wa Oktoba. Sasa hiyo ni muda mrefu ambapo hatukuweza kupata pesa, lakini kulikuwa na services zinahitajika, mishahara ilihitajika, pesa za madawa zilihitajika, pesa za kufanya kazi zilihitajika, na haingewezekana kwa sababu kulikuwa hakuna pesa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Sasa tuelekee uwanjani tupate taarifa za spoti. Tunaungana naye mwanaspoti Hilary.